Wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yakiwa yanaendelea, ikidaiwa kwamba makubaliano ya kusitisha vita hivyo yanakaribia kufikiwa, kumekuwa na tofauti baina ya wanasiasa ndani ya Israel. Kulingana na taarifa kutoka kwa afisa anayefuatilia kwa karibu mazungumzo hayo, Israel na Hamas wamepokea rasimu hiyo siku ya leo Jumatatu ya Januari 13 na watatakiwa kutoa uamuzi wao ikiwa wameafiki ama la. Lakini mazungumzo hayo yamehudhuriwa pia na wajumbe wa rais wa Marekani ambaye anaondoka madarakani Bwana Joe Biden na wengine kutoka kwa rais mteule Bwana Donald Trump. Hata hivyo, kundi la wapiganaji la Palestina Hamas limeliambia shirika la habari la Reuters kwamba mazungumzo kuhusu masuala muhimu ya mpango wa kusitisha mapigano huko Gaza yamepiga hatua na kwamba sasa inajitahidi kuhitimisha haraka masuala mengine ambayo yamesalia. Kumeshuhudiwa migawanyiko upande wa Israel kufuatia makubaliano hayo, kuhusu baadhi ya wanasiasa wakidhihirisha kuyapinga makubaliano hayo. Waziri wa fedha kutoka chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia Bezalel Smotrich ameapa kupinga mpango wowote wa kumaliza vita vya Gaza, akisema kuwa itakuwa janga kwa usalama wa Israel na kusisitiza kuwa huu ni wakati mwafaka kwa Israel kuendeleza juhudi zake za kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Hata hivyo, mwanasiasa huyo anaendana na kauli za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye amesema mpango wa sasa ni kuliangamiza kabisa kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina Hamas ambalo wanadaiwa kuchagua uongozi mpya chini ya Mohamed Sinwar, kiongozi ambaye ni ndugu wa aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Yahya Sinwar ambaye ameuawa na kundi la wapiganaji wa IDF, jeshi la Israel. Hata hivyo, maafisa wakuu wa serikali ya Tel Aviv wanasema kumekuwepo na maendeleo chanya katika upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Akizungumza mjini Yerusalem leo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema nchi yake inafanya kazi kwa bidii ili kufikia makubaliano ambayo yatawezesha kuachiliwa kwa mateka. Kwa upande mwingine, kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Israel amesema anamhakikishia waziri mkuu Benjamin Netanyahu usalama wa kisiasa ikiwa atafikia makubaliano hayo. Anasema, nataka kumkumbusha tena Netanyahu hana haja na Ben Gvir wala Bezalel Smotrich, nampa usalama wa kisiasa kwa mkataba huu na kuachiliwa mateka. Ofa hii ni ya wazi zaidi kuliko hapo awali. Ikiwa Netanyahu ataweza kufikia makubaliano, tutajadili kuhusu pendekezo hili la usalama ndani ya nusu saa, alisema Lapid. Mapema Januari, mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yanayosimamiwa na Qatar, Misri na Marekani yalianza tena mjini Doha ili kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo pia yatawezesha kuachiliwa kwa makumi ya mateka wa Israel ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, huku wafungwa wa Kipalestina wakiachiliwa pia huru. Hayo yakiarifiwa, Norway itakuwa mwenyeji wa mazungumzo yatakayohudhuriwa na makumi ya nchi ili kujadili suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina. Waziri Mkuu wa Mamlaka ya Palestina Muhammad Mustafa, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philip Lazzarini na mjumbe wa Umoja wa Mataifa huko Mashariki ya Kati Tor Wennesland ni miongoni mwa wale watakaohudhuria. Licha ya hayo yote, mapigano yameendelea kuripotiwa huko Gaza ambapo leo hii watu 7 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia shambulio la drone la Israel katika kitongoji cha Al-Daraj. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.